Mallala fulani, Mtu fulani kaandika.
Mallala fulani.
Kwa hiyo milla ay ma kataba Allah li Ibrahim faqala Ibrahim hadha dinuk wa dinu man jaa ba'dak, hii ndio dini yako na dini itakayokuja baada yako. Hii ndio millatu Ibrahim Aliyoandika Allah kumwandikia Ibrahim, hal al-mithaq,
Mkataba huo. Ni kama vile mkataba fulani,
mkataba. Hal milla ni ile mkataba ambao ndani ya mkataba huo kuna desturi, kuna sheria, umenifahamu, kuna iman. Ibrahim Sio aqida.
sio akida.
Hebu chukua angalia milla, tumesema ni kuandika, aqida kufunga funga. Unaona chukua hii kwenye kuandika na kufunga, wanasema al-aqida huwa ar-ribat an turbitu imanaka billah, ufunge imani yako, yani imani yako ijifunge kwa Allah. Yani kasema imani yangu ijifunge kwa Allah. Allah anataka imani ijifunge, au anataka nu'min wa nusaddiq, tumwamini na tumsadikishe. Menifahamu? Ar-Rabb subhanahu yuridu an nu'mina bihi. Na tumesema, tumezungumza sana ma maana al-iman. Al-iman laha thalathatu sigha: al-iman wal-amana wal-amnu. Al-amnu security, ay na'budu Allah wala nushriku bihi wa alla yu'adhibuna ba'da an nu'mina bihi. Tumwamini tusifanye ushirikina na tukishamwabudu asiende kutuadhibu. Haya al-amn security. Allah, tunafanya haya tunajikinga na adhabu zako, hatuwezi kumudu. Umenifahamu? Qu anfusakum wa ahlikum nara. Wal iman min al amana. Ma hiya al amana? Ay la takhunu amanatikum, msimsaliti Allah, msiende kumsaliti Allah, nendeni mkaishi bila kumsaliti Allah. Wal iman min al ضد al kufr, ay la takfuru billah, msiende kumkataa Allah. Kwa arribat, kufunga funga kwa al-aqida. Al-aqida wamesema kwenye Qur'ani ipo aya imethibitika, aya au imethibitika aya gani? Wanasema la yu'akhidhukum Allahu bima aqadtumul ayman, Allah waadhibu kwa viapo mlivyofanya nini, mlivyojifunga nazo. Kwenye masuala ya kiapo, unajifunga nacho. Al-yamin, al-qasam, aqad kiapo, nimeapa, nimejifunga na kiapo hiki kwamba lazima kitu fulani. Lakini inapokuja swala imanun billah, imanun billah ya akhi ni mkataba tumeingia, alla yu'adhibuna Allah baada an nu'mina bihi.
Tomati imekuja.
Soma swala ya uqda, kufunga funga. Kwa hiyo ndo aya yao wanastadili, ndio wanastadili nao kwamba la yu'akhidhukum Allah bima aqadtum al-ayman. Na hadithi nyingine, hadithi ya Mtume Muhammad, thalathun man kana fihinna, mambo matatu, thalathun mambo matatu la ya'taqidu qalba mu'min, yakijifunga katika moyo wa ngapi? Wa mtu mu'min. Wa fi riwaya la thalathun, mambo matatu ila mambo matatu idha ghalla fi qalbi mu'min, ghalla kitu kama iko ghalla ghalil, mnifahamu al-ghalla wal ta'aqqud, yani mambo matatu yakijifunga kwa mtu mu'min, wewe mtu ni mu'min, mnifahamu ile kwa nasaha viongozi, mnifahamu. Almuhim matna hadithi nimesahau, lakini kuna mambo matatu yakijifunga kwa mtu mu'min anaingia peponi, mnifahamu.
Kwa hiyo ni mpango wa dunia umeandaa mwezi huo, hiyo akida hiyo.
Tumezungumza hii mpango tangu zamani. Roman Empire kipindi anataka kudondosha Uislamu alikuwa na scenario mbili: moja kuwaua wale kina Umar, mbili kuja kuwekea aima, hawa watu wawekee aimmatul arba. Tushawaua hawa kina Umar, tumemuua Umar, tumemuua Ali, tumemuua nani? Nani Uthman, tumemkosa kosa Abu Bakar, si ndio? Sasa hawa wanne khulafaa inabidi tuje kuwekea badala yao aima ili wa wengine wasahauliwe, alafu mzunguko wa dini uwe kwa aimmatul arba.
Wasahau hawa.
Kwa hiyo leo wanasema ikhtalafu ulama, ijtamaa alulama. Wanaposema alulama wanakusudia maimamu wanne: Abu Hanifa, Ash-Shafi'i, Ahmad na Malik. Kwa nini hao wanne wasio Abu Bakar wa Umar? Wanasema hao wanne ni kama vile wale, kama vile wale. Vipi akhi, mbona mnatudanganya?
Kama vile wale.
Yaani hawa wamekuja, hawa wanachozungumza ni vitu ambavyo wamekubaliana kina Abu Bakar, Kwa hiyo hawa hawawezi kutoka kwenye mfumo. Yaani vipi yani? Kama kweli basi wafuteni hao, tubaki na wale.
Wale kwanza.
Mnifahamu?
Yaani hao wafate wale.
Ali bin Abi Talib anasema Abu Bakar Sheikh al-Islam.
Ya
Abu Bakar ni imamu al-muslimin. Unakuja unatuambia kwamba hao yani wanaficha ficha. Ndio maana tukasema ile ni system ni ilmiya alwathaniya.
Tanzania
Ni system ya kielimu lakini mizimu wenyewe wamekufa, imebaki mizimu yao inazungumza na Waislamu.
mizimu.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa mpango ambaye ameuandaa nani? Ameuandaa Umar.
Umar.
Kwa ma fi shay'in istusamma aqidatul muslimin, hakuna hiyo. Falam yazal Rasulullah, ndo Muhammad hakuacha, umenifahamu, yuridhuha alayhi, akimwambia nani ammi yake, wayaudani bitilka almaqala, na kirudia rudia yale maneno, hatta qala Abu Talib akhir ma kallamahum, mpaka dakika ya mwisho yale ambayo kwamba alikuwa akiambiwa na kina Abu Jahl na nani Abdul nani Umayya bin al-Mughira min fam, wa huwa ala millati Abd al-Muttalib. Akamwambia, akawaambia, akazungumza aliyoambia na kina aliyoambiwa na kina Abu Jahl min fam, yeye yupo katika mila na nani? Milla Abd al-Muttalib. Hawezi kuacha mila baba yake Abd al-Muttalib, kamwe hawezi kuacha.
Kamwe.
Wa aba an yaqul la ilaha illa Allah, akakataa kusema la ilaha illa Allah. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad akasema ama wallah la astaghfiranna lak, ama wallah la astaghfiranna lak, namwapia Allah nitakuombea msamaha, ma lam unha anka, muda tu ambao sijakatazwa na Allah.
Sawa.
Umefahamu? Nitakuombea msamaha muda ambao sifanya nini?
Tazuiwa na Allah.
Sijazuiwa na nani? Na Allah. Tutakuja kusoma kwenye Qur'an al-Karim, je, Allah alimkataza Mtume Muhammad kumwombea baba zake na babu zake au hakukatazwa? Tutakuja kusoma. Man laqiya Allah bil iman wa huwa ghair shakun fi, yeyote ambaye kwamba atakutana na Allah siku yake ya kufa. Mtume Muhammad akamwambia man ahabba liqaa Allah ahabba Allah liqa'ahu, yeyote atakayependa ile siku yake ya kufa, basi pia Allah ile siku anakuwa anaipenda. Yani yeyote atakayependa kwenda kukutana na Allah, na Allah pia anapenda huyo mtu afanye nini? Akutane naye. Tumesema kwa kifo kwa Uislamu ni sharaf, ni neema, hutaki kuogopa pale kifo.
Sharaf. Neema.
Na inshallah tutazungumza, je, mu'min akifa anapata maumivu, akitolewa roho anapata maumivu au la? Imeenea misikitini, imeenea kwenye madaris, imeenea kwa watu mitaani kwamba mu'min anapokufa anapata nini? Maumivu. Mu'min anapata maumivu. Ikiwa umependa kwenda kukutana na Allah, umependa siku yako ya kifo, vipi baina alhabibi wa mahabubi? Mtu anakwenda kukutana na mpenzi wake alafu kuna maumivu. Na nini maana Allah, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala tahzanu abshiru bil janna abshiru bima kuntum tu'adun. Ikiwa malaika wanawaambia watu siku ya kufa abshiru, furahini. Sasa vipi mtu afurahi siku ya kufa au apate maumivu?
Furahini.
Albishara ya akhi, alfarh bima kuntum tu'adun. Watu wakifa wanaoneshwa pepo. Vipi mtu aoneshwe pepo akapata maumivu? Nini maana ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna? An-nafsu al-mutma'inna ma hiya, ma maana tama'anina 'inda al-maut? Wakati unakufa kuna tama'anina. Ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna, an-nafsu hiya ar-ruh.
Tulivu.
Roho ina majina mengi. Unaweza kusema no, an-nafs au ruh. Vipi mtu roho yake inakufa? Allah amesema mutma'inna, ewe roho yenye utulivu, irji'i ila rabbik radiyatan mardiya. Ma maana radhiya mardiya? Mtu apata maumivu. Yaani maumivu kwa muumini yanatokea wapi?
Akasharidhiwa tayari.
Ya akhi, ameridhiwa na ameridhika. Watu wamepata tabu, wameenda haji, wamefunga Ramadhani, wamesimama qiyamul layl, alafu anakufa aidha anapata maumivu. Mtu wanasema mpaka Mtume Muhammad kapata maumivu. Wewe nani? Ya akhi, Mtume Muhammad alikuwa anasimama mpaka miguu inapasuka inavimba, afu tena anakufa apata maumivu. Mtume Muhammad amekufa akapata maumivu ya homa.
Maradhi yake
Maradhi yake ndio yalikuwa kimuumiza, sio kifo.
sio roho.
Na binadamu wanapokufa kinachoumiza na yale maradhi ambayo wanakufa nayo, sio kifo.
Mtume Muhammad amesema ala inna al-maut la sakarat. Waulize ja ummatan muslim ma maana sakarat? Je, sakarat ni alam, ni maumivu?
Ile hivyo wasema.
Je, Mtume Muhammad kama ingekuwa maumivu angesema la sakarat, angesema la alam. Alwajh, maumivu. Amesema ala inna al-maut la sakarat. Al-maut yati sakarat, yusakiruk. Hata uwekewe dhahabu huwezi kujua kama hii ni dhahabu. Limadha sakarat? Lianna almaut hiya alfiraq. Kifo ni mtu anayaga maisha ya dunia, anavuliwa uhai, anajikuta yupo sehemu nyingine, haelewi niko wapi. Ha hiya sakarat.
Hata mashamba pia.
Aenda kwenye maisha mapya pale, hata uwekewe magorofa na majumba, almaut tusakkiru, uelewi nyumba, hata uwekewe dhahabu, uwekewe dunia nzima, almaut yusakkiru, yufarriquka min alhayati dunya, huwezi ukaelewa.
Ule kitu.
Hiyo ndio sakarat. Mtume anasema ala inna almaut la sakarat. Ingekuwa maumivu, Mtume Muhammad ni Mwarabu, angetuambia maumivu. Kwenye lisani la Arabia neno maumivu kwa kibao, alwaj'u maumivu, alalamu maumivu, mambo kibao maumivu.
Alwajhu.
Sasa angetuambia la alamu shadid. Amesema sakarat. Sakarat sio nini? Lakini shetani anawatumia mashekhe misikitini kuwatisha waumini waogope kifo. Inna shaytani yukhawifu awliyaahu. Mtume Muhammad anasema man ahabba Allah liqaa, man ahabba liqaa Allah ahabba Allah liqaahu. Yoyote atakayependa kwenda kukutana na Allah, basi Allah subhanahu naye anapenda hiyo siku mtu afe. Ya akhi, hutaki kuogopa siku yako ya kifo, inabidi uisubiri kwa hamu siku yako ya kifo. Limadha? Unakwenda kukutana nani?
Rafiki yako.
Na rafiki yako. Haya, angalia Mtume Muhammad anakufa, sema bali rafiqul a'la, bali rafiqul a'la. Nataka kwenda kukutana na rafiki yangu kipenzi wa juu Allah. Rafiki yako vipi maumivu? Aisha anasema Mtume Muhammad anakufa, namfuta futa jasho usoni, maumivu ya homa.
Homa.
Nachukua kitambaa namfuta futa Mtume Muhammad, homa. Mtume Muhammad amekufa na homa. Sio maiti roho inatoka. Wanasema mpaka Ibrahim alitolewa roho kama vile ngozi inachunwa.
Idrisa.
Nabii Idrisa ngozi inachunwa maumivu yake. Tena unasikia ulama, unasikia mashekhe wakubwa, huyo shekhe huyo mufti wa Tanzania, huyo mufti wa Zanzibar, shekhe wa Zanzibar huyo. Ukimsikiliza itakwambia Ibrahim kapata roho akapata maumivu. Kadhabun.
Ile sio hadithi ile.
Sahib dhaif na dhaif, hadithi za uongo uongo, wanakwenda kuwatishia watu. Unamtia kibao mtu akizungumza maneno kama hayo. Mtume Muhammad kapata maumivu muda wa kufa. Kadhabun. Maumivu watapata wazazi wenu wanapika gongo na kunywa pombe,
Wajiandae na maombi.
ndio wajiandae na maumivu. Na hata kufaa wakifa hawapati maumivu, wanapewa adhabu muda kutolewa roho. Kuna tofauti, unatolewa roho huku unapewa adhabu. Almalaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum, Allah anasema malaika wanawachapa wanawapiga ule muda wa kutolewa roho. Kuna muda wa kutolewa roho, unatolewa roho huku unapewa adhabu na malaika, na kuna kule kule kutolewa roho. Kuna kufaru na kufa ghafla. Mtu amekaa kwenye kitanda chake amekufa. Kama kapata maumivu, mbona hatujasikia pale kama anafanya nini? Anabimbilika, jamani na mtu anatolewa roho, malaika yadribuna wujuhahum wa adbara, wanaadhibu roho zao. Huku hata kama amekufa anaangalia nini, namuona anaangalia TV, lakini anaadhibiwa hapa.
Anasema kafu jamaa angetufidi pale.
Si naona Kikwete nani huyu, si Mkapa sijui. Mkapa amekufa ghafla, kaliondoka tu.
Chana.
Jitu limekufa ghafla. Mnasema anatolewa, anapata maumivu. Arruh yunza, inavuliwa ya akhi. Pale inapovuliwa malaika yadhribun, wanampa adhabu. Mmenifahamu eh? Imeeleweka? Umeelewa ma maana alfiraq? Mnifahamu alfiraq ya akhi sakran. Almaut yufarriquk ay yusakkiruka. Sakran ni ile hali ya kuwa watarahum sukara wama hum bisukara yawm alqiyama, ile zilzal, tarahum sukara wama hum bisukara, watu hawajielewa, hawajitambui. Ya akhi, mtu anaacha mwanawe yawm alqiyama, mwanamke anajifungua. Tumeeleweka? Imeeleweka ma maana almaut alfiraq. Qala sallallahu alayhi wasallam, man shahida an la ilaha illa Allah, Yoyote atakayetoa ushuhuda kwamba la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, Allah yupo peke yake hana wa kushia naye. Ma maana qul huwa Allahu ahad Allahu samad. Kama ndio mashekhe wa mamufti wote mnaozani mamufti, waambie ma maana samad,
Mama anasoma
mpaka akachukua tafsiri ya Ibn Kathir eti aende kupekua as-samad.
apekue
Ya akhi, yani umri wako wewe unashindwa kuelewa maana as-samad. Pengine wewe mufti amesoma neno samad toka miaka 50 iliyopita.
ya pili
Leo kama mwambie ma maana as-samad, mpaka akachukua tafsiri ya Ibn Kathir, tafsiri si ya nani, wana tafsiri yao nini ile? Tafsiru Jalalain, mpaka akachukua tafsiru Jalalain akapekua.
ya laini apekue kwanza
Hawana muda wa kusoma Qur'ani ya Qur'ani yao mpaka Ramadhani kwa mwaka mara moja, aende kusomesha msikitini pale na kuhakikishia.
kabisa
Kamata mufti, kamata mtu yote, mwambie ma maana as-samad, qul huwa Allahu ahad Allahu as-samad. Ma maana as-sumud?
Allahu samad.
Angalia, qul Muhammad sema Allahu ahad ay la sharika la. Ma maana as-samad? Sio sharika. As-samad sio shirku. Al-ahad ay la shirka lah. Al-ahad la sharika lah. Ma maana as-samad? Huwa Allahu as-samad. Ma maana as-samad? Na haramu mwanao kumuita Samad, kumuita Samad.
Samad Abu Samad bwana.
Umuite Abd Samad.
Sawa sawa.
Mwanao huwezi kumuita Rahman, umuita Abdurrahman, lakini mwanao unaweza kumuita Rahim.
Yasin sio Yasin.
Rahim au Abdurrahim unaweza kumuita, lakini sio Arrahman, muita Abdurrahman. Huwezi kumuita mwanao Rahman.
Cho cha Allah.
Afu mnaambia Rahman neema ndogo ndogo duniani. Tena kwambia Rahman neema ndogo ndogo. As-Samad hawajui neno Samad mpaka wakafungua tafsiri.
Lakini wao wenyewe wametafsiri ina ikhtilafu.
Watakwambia hapo ikhtalafu ulama. Yaani ya akhi ulama mpaka ikhtilafiana kwenye Samad.
Allah akbar.
Basi imekuwa shida.
Shida kubwa.
Imekuwa shida kubwa sana.
Alafu watu ndio wachanganya hivi.
Yakhtalifuna fi as-Samad.
Allah.
Qul huwa Allahu ahad Allahu as-Samad. Ya akhi as-Samad la wazira lahu. Qul huwa Allahu ahad ay la sharika lahu. Allahu as-Samad ay la wazira lahu. Yeye ni sumud. As-sumud ni kule kuganda, kitu samid, kitu kipo chenyewe. Umenifahamu? Kama ilivyokuwa mbingu na ardhi zamani. Fafataqnahuma kana ratqan, kana ratqan fafataqnahuma. As-samad ni ratqan jamidan, kitu ambacho kimeshikana, hakiwezi kufanya nini? Kuwa na furuu, kuwa na mianya mianya. As-samad ay la wazira la, huwa Allahu as-samad ay la wazira la.
La wazira la.
Hana wizara mambo ya ndani, hana wizara ya mambo ya nje.
Kuna nje.
Allah hana wizara ya afya, kwamba kuna malaika yeye ndio waziri wa afya, kuna malaika yeye ndio waziri wa mimea wa mifugo, kuna malaika yeye waziri. Allah la wizara.
Unajua salamu afwan. Hii masuala ya ikhtilafu mwingine anashindwa ashike wapi?
Shazungumza hiyo mambo. Walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Kama Qur'an kitabu cha mtu cha binadamu, mngeona ndani yake kuna kasoro ambazo binadamu na ikhtilafiana nazo, mngeona ndani yake kuna mianyanya ambayo binadamu mna ikhtilafiana nazo, lakini Qur'an ni kitabu cha mfalme, king of the world.
Nyingi sana.
Khilafu inatokea wapi? Khilafu tumewekewa ili Waislamu tushinde kuzungumza lugha moja, na hawa waliotokea khilafu iwe aimmatul arba wawe wanafunzi wao yauma alqiyama, watakwenda yauma alqiyama, watakwenda kutoa maelezo, lima ikhtalaftum.
Moja. Astaghfirullah.
Allah amesema fa in tanaza'tum fi shay farudduhu fahukmuhu ila Allah, acheni ikhtilafiana. Imeeleweka? Khilafu kama aimmatul arba walitokea kwa maksudi amdan, waende kutoa maelezo kwa Allah, na kama hawakuweka wao wanafunzi wao walikuwa Yahudi, walikuwa munafikun, wamekwenda maksudi wakiamini wakifa wa aima tutaandika vitabu vyao, tutawaambia wamesema, kumbe wajasema aima, pia waende kujiandaa. Scenario zote zinawezekana.
Sawa sawa.
Imeeleweka? Amekufa Shafi'i. Shafi'i qala la tuqalliduni. Shafi'i Ahmad Sina amesema la tuqalliduni ولا تقلد الشافعي. أحمد بن حنبل لا تقلدني ولا تقلد الشافعي ولا تقلد الأوزاعي ولا الثوري، خذ من حيث أخذ. ها هي البراء.
Ikiwa Ahmad anasema msinifate mimi, kwa nini mnatuambia tumfuate Ahmad? Aimmat al-arba. Ikiwa Malik anasema al-ilmu ma qala Allah wa qala ar-rasul wama siwa dhalik waswasu shaitan, haya al-baraa. Manake hawa watu hawakusema, wanafunzi wao wamekuja kutuongopea. Amesema Shafi, kumbe hakusema Shafi. Amesema Ahmad, kumbe hakusema Ahmad. Ndio maana leo kuna Idi mbili, kuna Ramadhani mbili. Kuwasikiliza au huko wanachelewa kufunga au huko wanawahi kufunga, kuwasikiliza hawa Shafi'i, sisi madhhabi Shafi'i, sisi madhhabu Ahmad bin Hanbal. Imeeleweka?
Kila mmoja na hoja yake.
Ina hoja yake. Kwa hiyo atakayesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, shay'un ma ma'na as-samad, qul huwa Allahu ahad Allahu as-samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hiyo ndio information ya kumjua Allah, soma qul huwa Allah. Usitafute kitabu cha tauhid, usul at-tauhid, wenyewe waita lum'atu al-i'tiqad, usul al-allama al-Fawzan, usul at-tauhid, usul al-iman, usul al-aqida, usul at-tauhid. Ya akhi, Qur'ani qul huwa Allah, sura al-ikhlas haina aya 10. Qul huwa Allahu ahad. Muhammad waambie Allah ni mmoja, la sharika, hana mshirika. Allahu samad, Allah la wazira la, hana wizara yoyote. Lam yalid, hakuzaa, wala yulad, hajazaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad. Allah hana anachofanana nacho. Hivi kuna haja ya ulama kwenda kuandika kitabu tauhid, kitabu al-iman, kitabu al-aqida? Kuna hiyo sababu ya kuandika kitabu. Ikiwa Allah kashaandika, wewe abdu ni mtumwa wa Allah, unaandika nini ala
Asema amesherehesha tu wao.
sherehesha? Allah amesema kitabu fussilat ayatuhu bilisanin arabiy, kishafanywa mufassalat, kishachambuliwa na Allah subhanahu.
Arabi.
Al-aya tufassiru al-aya wan-nabiyyu baina dhuhurina yubayyin fatubayyin lahu. Min fahamu
Kuna kitabu hichi wewe.
imeleweke aya wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na yote atakayeamini nani? Muhammad ni mtumwa wake na mtume wake. Wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, na mtu atakayeamini Isa ni nani? Ni mtumwa wa Allah na nani? Na mtume wake. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Isa ni neno la Allah. Ni lima neno la Allah? Je, Isa ni ibnu Allah, ni ibnun au kalima? Ibnu bimaana lahu abu. Ay Isa ilibidi awe na babake, lakini hana nini? Hana baba. Maana yake nini? Allah amemtengeneza Isa kwa nini? Kwa kalima.
Pale maneno tu.
Ni aina neno gani?
Kun fa.
Kun fayakun.
Sawa sawa.
Isa kuwa nini? Kuwa Isa kawa Isa ibn Maryam. Ndio maana Allah anasema inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam, mfano wa Isa ndio kama vile mfano wa Adam, hana baba.
Baba. Sawa sawa.
Umenifahamu? Kun Adam tena ta Adam lillahi alhamd, Adam so yani Adam ametengenezwa kwa mkono wa Allah, Isa kutengenezwa kwa mkono wa Allah. Jibril amekwenda kwa Maryam, inna Allah yubashiruki bikalima, Allah amekupa bishara ya kalima, sio ibnun.
So ibn.
Ibnun lizaman au ina aba au ina abu, si ndio? Inna Allah yukallimuka yubashiruki bikalima, Allah anakupa bishara ya kalima. Akasema anna yakunu li walad, anna yakunu li ghulam wa lam yamsasni bashar. Kadhalik kadhalika qala kadhalika kadhalika qala rabbuk huwa alayya hayyin. Hivyo ndivyo Allah aliposema jambo hilo kwake ni jepesi.
Yes.
Umenifahamu? Allah amesema vipi? Fanafakha fiha, malaika akampulizia nani? Jibril akampulizia Maryam. Fi kampulizia roho iliingia wapi? Mdomoni, puani, iliingia wapi? Allahu a'lam.
Allah mjua.
Fanafakha, akapuliziwa Maryam akapata mimba. Ha hiya kalimatullah. Menifahamu? Na Isa aitwi ibnun kwa sababu ana baba, anaita ibnu Maryam, Isa ibn Maryam.
Ibn Maryam. Sawa sawa. Sio ibn Allah.
Menifahamu? Hakuna mtoto anaoitwa ibnu mraa illa Isa ibn Maryam pekee.
Peke yake.
Watoto wote wana aba wote, mpaka Muhammad lahu abu, illa Isa ibn Maryam. Kalimatullah ni neno la Allah subhana, Innama idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mathalu Isa 'inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turab. Adam katengenezwa na nani? Na Allah kwa mkono wake kwa udongo. Isa katengenezwa na Allah bikalima kun Isa ibn Maryam, akawa Isa ibn Maryam.
Kalima.
Imeeleweka? Kwa hiyo anachotaka Allah an nu'mina anna Isa abdullahi wa kalimatuhu, na neno la Allah. Walichoelewa Nasara baada ya kubadilishiwa na kuongopewa, hii ni kalima, kumbe hili ni neno la Mungu. Allah amekuja kwa sura ya kibinadamu, anataka kuzungumza na ulimwengu. Kweli Allah alikuwa anataka kuzungumza na ulimwengu, lakini kwa kalima. Umenifahamu? Ukawa mtihani baada ya kuwa Isa yakhluqu wa yanfukhu fayakun tayran biidhnillah, kala huyu ndio Mungu mwenyewe. Ikawa ibtilaun, ikawa balaa, ikawa mtihani. Na bado kuna Masihu Dajjal. Masihu Dajjal pia hivyo hivyo. Almashu ya akhi, mashu albaraka, ile masaha shay, amegusa kitu fakana shay, kile kitu kikawa. Almash, mnafahamu? Ma min a'zam ashadd min fitna, ma a'zamu fitna min fitna ad-dajjal. Ma min nabiyyin illa qad hadhara ummatahu 'an ad-dajjal. Hakuna mtume isipokuwa kila mtume kautahadharisha na Dajjal. Dajjal mpaka kwenye kipindi cha Mtume Muhammad alikuwepo as-Sayyad. Umar aliapa innahu la Dajjal. Anataka kumkata kichwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usimkate kichwa, kama ndio yeye huwezi kumkata. Mnafahamu? Mtume Muhammad akumkataza, akamwambia usiseme huyu Dajjal. Akamwambia usimkate kichwa. Mnafahamu? Ibn Sayyad alituhumiwa ndo Dajjal akapotea. Mnafahamu? Kwenye kila umma Dajjal anakuja katika sura nyingine. As-Samiri alipotengeneza Bani Israili na ijlan lahu khuwar, Musa akamwambia inna laka an taqula la misas. Mnafahamu? Fa inna laka maw'idun lan tukhlaf. Mnafahamu? Dajjal anakuja kwenye kila umma na sura nyingine. Mnafahamu? Imeeleweka? Kwa ma min nabiyin illa waqad hadhara ummatahu 'an ad-dajjal. Dajjal anapokuja atajifanya yeye ndio Ibn Maryam, yeye ndio kalimatullah, yeye ndio neno la Allah. Bahati nzuri katika zile siku 40 ambazo atokaa Dajjal, Isa ibn Maryam mwenyewe sasa ndio atakuja atamwambia huyu kadhab, mimi ndio kalimatullah, atamuua ad-Dajjal.
Za mwisho
Siku nyingine tutakusoma haya mambo.
inshallah.
Imeeleweka?
Alhamdulillah.
Kwa hiyo kalimatullah Maryam wa ruhun minhu, na roho ya Allah. Sisi wote ni roho wote, lakini sisi baadhi tuliokuwa nayo roho tumepuliziwa ndani ya matumbo ya wazazi wetu. Isa ibn Maryam kapuliziwa roho nje, yani malaika ipo nje kampulizia roho Maryam.
Mama yake.
Sisi wengine tumepuliziwa roho tukiwa ndani, yaani malaika ipo ndani, dubwasha limeingia, baba na mama wamekutana, zile shahawa yale maji yameingia ndani, lidubwasha lile. Maana dubwasha, Allah amesema ma'un mahin, maji dhaifu, yatoa harufu. Yalivyoingia ndani, malaika akiwa ndani ya tumbo akampulizia roho. Ama ruhullah, Jibril yuko nje akampulizia roho nani? Maryam. Fakana ruhullah wa kalimatun minhu. Nifahamu? Ikawa ibtila na wal jannatu haqq, kuamini pepo ni kweli, wan naru haqq, kuamini moto ni nini? Ni kweli. Adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana min al'amal. Allah anamuingiza peponi kutokana na nini? Na amali alifanya nini? Alizofanya. Tuweke kituo hapo, lakini kuna mfano mmoja nataka nikupe.
Afwan, wa kalimatuhu alqaha.